Oza hapa ni Kevin Kisaka. Mimi nasema kuhusu Gachagua deputy president. Ulichaguliwa na Wakenya wote. Kila saa wacha kulialia ati wewe wasiguze mlima, wasiguze mlima. Sababu ulipigiwa kura na Wakenya wote ndio ukakuwa deputy. Mimi Kenya nasema kama unaamua kutetea wananchi, tetea wananchi wote. Wacha kusema mambo ya mlima. Alafu kitu kingine nataka niseme, hawa bunge wanapiga Gachagua vita, si ati hawa bunge walipigia Gachagua kura. Hawa bunge kwanza wa mlima wote wataamka asubuhi. Ni kama sisi sahii Western, huwezi shika na huwezi guza na story, huwezi ongea vibaya kuhusu Natembeya, huwezi ongea vibaya kuhusu Mudavadi, huwezi ongea vibaya kuhusu Wetangula story ya kumimpeach na alichaguliwa na Wakenya. Unaona? Hiyo sasa inafaa watu wa mlima muangalie. Hawa bunge kwanza mimi Kenya najua hata huko mlima kura yezi gawanyika mara mbili. Mimi Kenya najua tu hivyo na sure Ruto. Kura mlima wa watu wa mlima ni tofauti sana na kabila hizi zingine. Mlima hata wagawanishe kura. Ni kama sasa Kisumu atuguze baba. Hiyo ni kama umeenda tu nyumbani. Hata mimi naona mlima watu wanasikiza Gachagua sana kwa ground, lakini mimi si ati napenda Gachagua. Mimi nasema Gachagua atetee Wakenya wote, aache kusema tu mlima. Sema watu wa Nairobi, watu wa Kisumu, watu wa Kakamega, watu wa Mombasa waache kufinyiliwa na government ya county nini, kushikwa shikwa hivyo ovyo ovyo, kama si watu wa barabara tunashikwa shikwa kiujinga ujinga. Hiyo ndio unaongea vizuri, yenyewe tunashikwa kiufala ufala. Jaribu kutupigania. Ongea tu hivyo, lakini mimi siwezi kukusupport. Mimi tu Kenya nasema tu we malizeni miaka yenu 5 na Ruto, muende tu nyumbani. Hiyo story ya kuimpeach Gachagua hiyo ni ndoto ya mchana hiyo. Na mimi najua wabunge wa mlima hali sioni mwenye anaweza rudi, mwenye anaongea vibaya kuhusu Gachagua. Kwanza Kimani Ichung'wah, wewe hata na dawa sioni ukirudi. Wewe hata using'ang'ane ukikampeni, watu watakula pesa yako na uanguke na hiyo kura na uanguke tu asubuhi na mapema. Yeah.